Rabbuka faqatila inna hahuna qaidun. Wakasema sasa sikiliza bwana, nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tuko hapa tumekaa. Walikuwa wajeuri kweli kweli, wamesahau walikotoka. Sasa maajabu yaliyokuwa katika vita hivi ndugu zangu, waliambiwa wapigane kabla ya jua kuzama, wahakikishe Yusha na wenzake na watu wake wamepata ushindi kabla jua halijazama. Jua likizama inawezekana wasiweze kupata ushindi. Jua likakaribia kuzama, Yusha ndipo akanyanyua mikono yake kwa Allah, akamwomba Allah, akamwambia ya Rabbi, muda unazidi kwenda na jua ndio linakaribia hili kuzama, na kuomba kwanza ulistopishe. Nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa haliq fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Amma ba'du, ikhwani fi llahi, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi jalla jalaluhu. Ala almar'i an ya'rifa anna almauta babun wa kullu nnasi dakhiluhu. Ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru, ad-daru daru na'imin in 'amilta bima yurdi al-ilaha wa in khalafta fannaru. Huma mahallani ma lilmar'i ghayruhuma fanzur linafsika liayi dari takhtaru. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu. Ni lazima kila mmoja atambue ya kuwa hakika ya mauti ni mlango na watu wote wataingia kupitia mlango huo. Laiti ungejua kuna makazi gani baada ya mlango huo. Baada ya mlango huo kuna makazi ya neema mazuri na ya peponi kwa yule ambaye aliyekuwa tayari kuyatenda matendo mema yenye kumridhisha Allah Mola wake. Na baada ya mlango huo kuna makazi mabaya ya motoni kwa yule ambaye aliyekuwa tayari kumuudhi, kumkera na kwenda kinyume na Allah Mola wake. Hayo ndiyo makazi mawili tu kwa mtu, hana mtu makazi mengine yasiyokuwa moja ya mawili hayo. Itizame nafsi yako, ni mlango gani utaingia baada ya kifo. Ndugu Waislamu, hakika maudhui ya hutuba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinasema mjue nabii wa ajabu kabisa aliyepigana vita hadi jua kusimamishwa. Ikhwani fillah, man huwa hadha nabii? Nabii huyu ni yupi aliyepigana vita mpaka akamwomba Allah alistopishe jua lake kwa muda ili vita igongwe na iendelee? Ndugu Waislamu, hutuba yetu ya leo itaundika na itatembea chini ya kivuli cha hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyomtaja mtu huyu kama nabii wa Allah. Leo ndugu zangu, tutaishi pamoja na historia iliyo kubwa kabisa ya ufunguzi wa Husha, mji mtakatifu ambao unaopatikana maeneo ya Kanaani ambayo kwa sasa inajulikana kama Palestina. Leo katika mimbari hii tuko sambamba kabisa na yule kijana aliyetajwa ndani ya Qur'ani tukufu ambaye aliyeshikamana na Nabii Allahi Musa wakati wanaenda kwenda kumtafuta Hidhri. Naomba utege sikio vizuri ili uweze kupata walau historia hii ya ajabu kabisa, pengine hujapata kuisikia kabla. Ndugu Waislamu, ninaomba sasa tutoke hapa moja kwa moja tuelekee katika zama hizo za kale, zama zilizopendwa, tuone mambo namna yalivyokuwa. Katika hadithi ambayo imekuja katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 2380, Na katika Bukhari 4725. Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ni ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam بينما موسى في ملأ من بني إسرائيل جاءه رجل فقال هل تعلم أحدا أعلم منك؟ قال موسى لا. فأوحى الله إليه بلى عبدنا خضر فسأل موسى السبيل إليه فجعل له الحوت آية. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea na anatuhadithia, anasema ya kwamba Musa alikuwa na kundi la watu katika wana wa Israeli. Akaja mtu mmoja mbele yake akamuuliza maswali, akamwambia Musa, ninaomba kujua katika ardhi hii kuna mtu ambaye ni mjuzi na ni anaelewa na anatambua majambo zaidi kuliko wewe. Musa kwa ufahamu wake akasema hapana, la. Allah jalla jalalu akamwambia ndiyo Musa, yupo mja wetu anayeitwa Khidr. Musa fasaala Musa sabila ilayhi faju'ila lahu alhuta aya. Musa akatambua ya kuwa kumbe kuna mtu ambaye ni kiboko, kumbe kuna waja ambao wanajua mambo kuliko mie. Basi akamwomba Allah aweze kuelekezwa njia sahihi ya kuweza kumpata ni ipi, njia ya kuweza kumpata ili ajifunze majambo mbalimbali kutoka kwake. Ndipo Allah jalla jalalu akamjulisha achukue samaki tena aliyemkavu aliyekaushwa, ili awe ishara ya kuweza kumpata Khidr mja huyo. Na katika riwaya nyingine anasema Musa alimuuliza Allah akamwambia, hal fil ardi ahadun a'lamu minni? Qala Allah na'am, al-Khadhir. Alimuuliza Musa Allah, ya Rab, hivi katika ardhi kuna mtu ambaye anatambua majambo zaidi na yupo mtu ambaye ni mjuzi zaidi kuliko mimi? Allah akamwambia ndiyo, yupo Khidr. Ndipo akaomba akutane naye. Allah akamwambia achukue samaki awe pamoja naye, aende naye kumtafuta. Hiyo ndiyo itakuwa ishara na alama ya kumpata mja huyo. Musa akamchukua kijana wake, ndipo akaondoka pamoja naye kuelekea na kwenda kumtafuta Khidr katika makutano ya bahari mbili. Bahari mbili, katika makutano ya bahari mbili kama Qur'ani tukufu inavyoelezea. Bahari mbili hizi watu wa historia wanasema ni bahari ya Mediterranean na bahari Nyekundu, ambazo zipo bahari mbili hizo upande wa kaskazini mwa ardhi ya Sinaa, ardhi ambayo Allah jalla jalalu ameiapia ndani ya Qur'ani tukufu pale aliposema watini wa zaitun wa tur sinin, mlima huu wa Sinaa. Katika ardhi hii ya Sinaa ndipo zinakutana bahari mbili hizo, na ndio ardhi ambayo miongoni mwa ardhi ambazo Allah jalla jalalu ameziapia na miongoni mwa ardhi ambazo ni takatifu, ikiwemo mji wa Maka, wa hadha albalad alamin. Na katika sura akasema la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad, mji wa Maka na miji mingine mbalimbali Allah ameiapia. Sasa makutano ya bahari mbili hizi katika mlima au katika ardhi hii ya Sinaa, ambayo wana wazuoni kama Ibn Kathir na At-Tabari na Imamu Qurtubi katika tafsiri Majma' al-Bahraini, makutano ya bahari mbili, wanasema ni ardhi au ni maeneo yaliyopo katika ardhi hii ya Sinaa. Hapo ndipo Musa aliondoka na kijana wake kwenda kumtafuta Khidri na wakaweza kukutana naye mazingira hayo. Ndugu Waislamu, nataka sasa tuisikilize Qur'ani tukufu ikitupasha habari hizi na kisa hiki cha ajabu kabisa. Lakini kabla ya Qur'ani, ndugu zangu, kwa kuwa hutuba yetu inamzungumzia kijana huyu na nabii huyu aliyepigana vita mpaka jua kuweza kusimama na kustopishwa. Je, kijana huyu ni nani? Ndugu Waislamu, kwa mujibu wa hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabii huyu jina lake anaitwa Yusha ibn Nun. Yusha ibn Nun. Tusikilize Qur'ani tukufu inasemaje. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablagha majma'a al-bahrain la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain aw amdhiya huquba.
Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Falamma jaa waza qala lifatahu atina ghadaana qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Qala ara'aita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-huta wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkurahu wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Fawajada 'abdan min ibadina atainahu rahmatan min 'indina wa'allamnahu min ladunna ilma. Allah jalla jalaluhu anatuelezea, anasema pindi Musa alipomwambia kijana wake la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahraini au amdhiya huquba. Musa alipomwambia kijana wake ya kwamba sitoacha kuendelea na safari mpaka nitakapofika katika makutano ya bahari mbili, au nitaendelea kwa muda mrefu mpaka nitakapofanikiwa. Falamma balagha majma'a bainihima, zama walipofika katika makutano ya bahari mbili hizo, nasiya hutahuma, wakamsahau samaki yule pale, wakamsahau samaki wao, walipunzika mahala hapa. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, yule samaki akapotea na akachukua njia yake na akaingia baharini. Falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Walipoelekea na waliposogea mbele, baada ya kupumzika na safari ikaendelea kunako kumtafuta Khidr, wakafika mahala Musa akamwambia kijana wake, sasa toa chakula chetu cha mchana tuweze kupata riziki kidogo, kwani kwa hakika tumepata machovu na tumechoka kutokana na safari yetu. Sikiliza, qala araaita idh awayna ila sakharati fa inni nasitu alhuta wama ansaynahu wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkurah wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Kijana akamwambia Musa ya kuwa unaona pale mahala tulipokuwa tumepunzika katika lile jiwe na jabali, maana sehemu hii pana jabali. Akamwambia wallahi, mahala pale nimeweza kumsahau yule samaki, samaki nimemsahau pale. Kisha akasema hakuna kilichoweza kunisahaulisha mimi kukumbuka na kukuelezea tukio lilivyokuwa isipokuwa sheitani ameweza mimi kunisahaulisha. Akachukua samaki njia yake na akaingia baharini kimaajabu. Kijana anamwelezea Musa kwa sababu yeye ndio bodyguard na mshika mzigo wakati wanaelekea na safari hiyo. Kwa hiyo anamwambia nimemsahau samaki yule mahala pale, na akaingia baharini na akapotea kimiujiza. Sikiliza, Musa akasema qala dhalika ma kunna nabgh fartadda ala atharihima qasasa. Musa akasema hicho ndicho tulichokuwa tunakitaka sasa, kwa sababu nyuma aliambiwa na Allah mchukue samaki, na huyo samaki ndio atakuwa ishara ya kuweza kumpata Khidr. Akamwambia Musa kijana wake, hiko ndicho tulichokuwa tunakitaka. Sasa wakarudi nyuma kunako njia ile waliojia kurudi mahala pale ambapo walipokuwa wamepunzika katika eneo hilo. Sasa walivyofika hapo, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma, ndipo akamkuta Khidr maeneo hayo. Allah anasema wakamkuta mja wetu tuliyempa hikma kutoka kwetu na tukampa mafunzo kutoka kwetu. Khidr wakamkuta maeneo hayo, sehemu hiyo. Kisha safari na mambo mengine yakaanza hapo. Habari hizi utaweza kuzipata ndani ya surati Kahfi. Ndugu Islam, kwa kuwa hii sio mada yetu rasmi, mada yetu ipo kwa huyu kijana wake Nabii Musa, Yusha ibn Nun. Sikiliza, Ibn Kathiri anasema kana Yusha huwa warithu lililmi walhikmati baada Musa. Yusha ndiye aliyemrithi na mrithi wa ilmu, aliyerithi ilmu na hikma kutoka kwa Nabii Musa. Wa inna min a'zami qasasi al-anbiya qissat al-fata as-salih al-mujahid fi sabilillah Yusha ibn Nun khalifatu Musa alayhi salam wa qaid bani Israil ba'da. Miongoni mwa visa vya manabii Vilivyokuwa vikubwa kabisa na vitukufu kabisa ni kisa cha huyu kijana aliyekuwa mwema kabisa, lakini aliyepigana kwa ajili ya Allah jalla jalalu, Yusha ibn Nun, mrithi wa Nabii Musa, lakini aliyewaongoza wana wa Bani Israil baada ya Musa. Ndugu Waislamu, kijana huyu Yusha ibn Nun ndiyo aliyetajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ndiye nabii aliyepigana vita mpaka jua kusimama. Madha hadatha wa madha jara, ni kipi kilichotokea na ni yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un fastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu Waislamu, narudi kwenu kwa mara ya pili kupata kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu. Ikhwata al-iman, ahbaba rasulillah, wa fi hadith rawahu Bukhari wa Muslim, hadithi iliyokuwa sahihi ambayo ameipokea al-Imamu Bukhari na Muslim, ambayo unaweza kuitizama katika Muslim kwa nambari 1747, lakini katika Sahihu Bukhari 5157, hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ghaza nabiyyun min al-anbiya faqala liqaumihi la yattabi'ni rajulun malaka bud'a imra'atin, la yattabi'ni rajulun malaka bud'a imra'atin wa huwa yuridu an yabniya biha wa lam yabni biha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea habari hii na kisa hiki, anasema alipigana vita moja katika manabii miongoni mwa manabii, akasema miongoni mwa masharti yake aliwakusanya watu wake siku moja, kisha akawaambia watu wake ya kuwa asinifuate mimi mtu yoyote, asiwe pamoja na mimi mtu yoyote ambaye imma anamiliki mwanamke na mwanamke huyo hajamuoa, imma awe amekwisha kumtolea mahari, ama amekwisha kumtolea barua, ama amekwisha kumtolea taarifa, lakini hakuweza kummiliki kwa maana hajamuoa, asinifuate mtu huyo. Faqala lishamsi innaki ma'muratun wa ana ma'murun allahumma ahbisuha alaina, akasema kuliambia jua, ewe jua, hakika yako wewe ni mwenye kuamrishwa na mimi ni mwenye kuamrishwa. Akamwomba Allah, akamwambia ya Allah, ninakuomba uweze kulizuia jua dhidi yetu. Fahubisat, Allah jalla jalalu akalizuia jua hilo. Wa huwa Yusha ibn Nun, huyo ni Yusha ibn Nun, kijana wa Nabii Musa. Wa dhakarahu min al-anbiya, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtaja kuwa ni miongoni mwa manabii. Ndugu Waislamu, tunatambua ya kwamba manabii ni wengi sana, lakini Yusha hakutajwa ndani ya Qur'ani tukufu kwa jina lake, lakini amepata kutajwa kwa jina au amepata kutajwa kwa ishara na kwa kuashiriwa. Kama tunavyotambua ya kuwa mitume wa Allah ni wengi mno, maelfu kwa elfu, maelfu kwa maelfu, lakini ndani ya Qur'ani tukufu, Qur'ani imetaja majina 25 tu ya manabii na mitume, ambaye ni Adam, Idrisa, Nuhu, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaqa, Yaqub, Yusuf, Ayub, Shuaibu, Musa, Harun, Dhulkifl, Daud, Suleiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndio mitume ambao wamepatwa kutajwa ndani ya Qur'ani tukufu kwa majina yao. Man huwa Yusha ibn Nun? Huyu Yusha ibn Nun ni nani sasa? Ndugu Waislamu, historia inasema kana Yusha ibn Nun min abnai bani Israil wa nashaa fi bi'atin tayyibatin tahta riayati nabii Allahi Musa alayhi salam. Yusha alikuwa ni mtoto miongoni mwa watoto waliozalika kutokana na kizazi cha Bani Israil, aliyekuwa katika makuzi aliyokuwa mema kabisa chini ya usimamizi wa Nabii Musa alayhi salam. Wa kana fata qariban ilayhi jidda, alikuwa ni kijana ambaye aliyekuwa karibu mno na Nabii Musa. Yakhdimuhu wa yulazimuhu mulazamatan daimatan, ambaye alikuwa akimtumikia Nabii Musa, alikuwa akibeba viatu vya Nabii Musa, alikuwa akibeba mikoba ya Nabii Musa, alikuwa akifanya hiki kwa Nabii Musa.
Kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa Abu Huraira katika uhai wake, alivyokuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni kijana wake. Sasa alikuwa akilazimiana na Nabii Musa kila wakati, wakana mulazamatan daimatan. Yusha alishuhudia pamoja na Nabii Musa alama kubwa kabisa za Allah, miongoni mwa alama za Allah alishuhudia pamoja na yeye, lakini alishuhudia na kuona nusura ya Allah kwa waja wake, kama ambavyo wana wa Israeli walivyopata kuokolewa kutoka katika mikono ya Firaun, alishuhudia. Lakini alishuhudia pale miujiza pale ambapo alipopata kupitishwa na kupita katika bahari ya Shamu kwa miujiza ya kupasuliwa kwa bahari, alishuhudia. Lakini alipata kushuhudia pia pindipo alipoangamizwa Firaun. Hivyo imani yake iliongezeka na akawa miongoni mwa wachache waliomwamini Allah ukweli wa kumwamini. Huyu ni Yusha ibn Nun. Walamma amara Allahu bani Israila an yadkhulu al-ardha al-muqaddasata khafu wataraddadu illa Yusha wa rajulan akhara fa innahuma da'u al-qauma ila tawakkali ala Allahi wa adami al-jubni. Zama Allah jalla jalalu alipoamrisha wana wa Israeli waingie katika mji mtakatifu, pale walipotoka katika mikono ya Firaun wakapitishwa katika bahari ya Sham, walifikia katika ardhi hii ya Sinaa, kama ambavyo historia inavyosema. Hapa ndipo walicheza sana kwa muda mrefu na walifanya matukio ya ajabu katika ardhi hii, lakini makusudio Allah alikusudia waingie katika mji mtakatifu wa Palestina ambayo ndio ilikuwa ikiitwa Kanaan kwa muda huo na zama hizo. Sasa walikuwa ni waoga kuingia katika mji huo kwa sababu maalum, walimsumbua sana Nabii Musa, isipokuwa Yusha na mwenzake, watu wawili hawa ndio ambao walikubali kuingia katika mji huo. Na historia inasema vijana wawili hawa, hata ndani ya Qur'ani tukufu wametajwa watu wawili, ambaye ni Yusha na mwenzake anayeitwa Kalbu ibn Yufanna. Historia inasema hivyo. Hawa walipata sasa kuwalingania wenzao watawakali kwa Allah, wategemee kwa Allah na wasiwe waoga kuingia katika mji huo. Huo mji, kwa nini walikuwa wanaogopa kuingia? Maana yake walikuwa wanaogopa kuingia kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna watu wanaishi katika huo mji, na watu hao ni waovu, na watu hao walikuwa wana nguvu sana, na watu hao walikuwa ni watu wa vita vita, ni watu wabaya mno na wenye nguvu za hali ya juu. Kwa hiyo Allah akawaamuru waingie pale katika mji ule wakapigane, waweze kuishi na mji huo, waweze kuwa ndani yake. Lakini Yusha na mwenzake walipata kuwalingania wenzao waweze kuungana pamoja na Nabii Musa waingie, lakini walikataa. Historia inasema namna ilivyokuwa. Anasema lamma najja Allahu bani Israila ma'a nabiyihim Musa alayhi salam wa shaqqa lahum al-bahra fa'abaru bisalamin thumma ataw al-ardha sinaa wa nazalu fiha. Zama Allah jalla jalalu alipookoa wana wa Israeli pamoja na Nabii Musa katika bahari, katika mikono ya Firaun, kisha wakashuhudia namna ambavyo Allah alivyowapasulia bahari, lakini kisha baada ya hapo wakavuka kwa salama na amani. Kisha wakafika katika ardhi hii ya Sina baada ya kuvuka hapo, na wakakaa hapo na wakaishi katika mji huo. Thumma amarahumullahu ala lisani Musa alayhi salam an yadkhulu al-ardha al-muqaddasata wa yuqatilu man fiha wala yakhafu. Allah akawaamrisha watoke pale sasa waende wakauvamie mji wa Kanaan, Palestina, ili waishi na waingie hapo. Wakafanyaje? Wakawa ni waoga. Sikiliza Qur'ani inasema surati Maida, ya qaumi dukhulul ardha almuqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Musa akawaambia, jamani, sikilizeni watu wangu, ingieni katika ardhi ambayo Allah amekuandikieni, na msirudi nyuma, msisite na msirudi nyuma mkawa wenye kupata hasara. Walivutana sana na Nabii Musa hapo. Sasa walivyosikia hivyo, falamma sami'u dhalika khafu wajabanu warafadhu dukhul almadina waqalu inna fiha qauman jabbarina. Wakasema kwanza wakaogopa, kisha wakasita, wakarudi nyuma, Wakakataa kuingia katika mji huo, na wakamwambia Musa, sisi hatuendi kwa sababu ndani yake kuna watu ni majabari na kuna watu wana nguvu, hatuendi. Wakamwambia Musa, unashuhudia jinsi ambavyo sisi tulivyokuwa katika mikono ya Firaun, tulivyokuwa sisi madhalili katika mikono ya Firaun, tulikuwa sisi tukiteswa, hatuna nguvu yoyote. Leo unasema eti twende tukapigane, hatuwezi kwenda. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhula fiha hatta yakhruju minha. Qur'ani inasema wakamwambia Musa, sisi hatutoenda huko, sisi hatutoingia ndani yake, kuna watu ni wakali mno, hatutoingia mpaka watakapotoka hao, ndio tutafika katika huo mji. Sikiliza sasa, waqala rajulani min alladhina yakhafuna Allah. Hapa Qur'ani ikamtaja Yusha. Wakasema watu wawili miongoni mwa wale ambao walikuwa wakimwogopa na wakimhofia Allah, Yusha pamoja na mwenzake Kalbu ibn Yufanna. Wakasema sasa, wakawa wanawahimiza na wakawa wanawapa moyo na wakawa wanawalingania wenzao, wakawaambia twendeni tukawavamie katika mji, msiogope. Fa idha dakhaltumuhu fa innahum ghalibun au dakhilun, tutakapofika hapo na tutakapoingia tutapata msaada wa Mwenyezi Mungu na tutashinda kama ambavyo tulivyopata msaada wa Allah na kushinda katika mikono ya Firaun na katika bahari. Yusha anawalingania wenzake na mwenzake huyu Yufanna au Yufanna, lakini jamaa hawa walikataa katu katu kabisa na wakakataa kuingia na kwenda. Sasa sikiliza, walivyoona mvutano umekuwa mkubwa, mambo yamekuwa mengi, maneno kwa Musa yamekuwa mengi, wakamwambia qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan madamu fiha. Wakamwambia Musa, sisi hatutoenda muda wa hatutoingia humo kamwe, muda wa kuwa hao jamaa wako humo ndani. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun. Wakasema sasa sikiliza bwana, nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tuko hapa tumekaa. Walikuwa wajeuri kweli kweli, wamesahau walikotoka. Sasa Allah akaona hii sasa ishakuwa too much. Faghadhiba Allahu alaihim, Allah akakasirika. Faaqabahum bidhiyai fi sakharai 40 sana, Allah akawaadhibu kwa kuwapa ukame, wakaishi katika ukame kwa muda wa miaka 40, wakawa wanatangatanga miaka 40. Ardhi ile sasa waliopo haitoi mmea wala haitoi chochote kwa muda wa miaka 40. Qur'ani inasema qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardi, wakawa wanatangatanga, ardhi ikaharamishwa juu yao kuweza kutoa mmea wowote wala mazao yoyote kwa muda wa miaka 40, wakiwa wanatangatanga hawana mbele wala nyuma, miaka 40. Sasa baada ya hapo Musa kazi yake imeishia hapo. Famata Musa, Nabii Musa akafariki dunia. Famata Musa wahum fi dhalika alhal, akiwacha wako katika hali hiyo ya kutangatanga. Sasa sikiliza, falamma mata Musa alayhi salam ikhtara Allahu Yusha liyakuna qaidan li bani Israil faqadahum bihikmati wa quwwa. Baada ya kufariki Nabii Musa, Allah akamteua Yusha awe kiongozi wao wa kuweza kuongoza hawa sasa Bani Israil, akawa ni mwenye kuongoza wao, akawaongoza kwa hikma na nguvu kubwa. Sasa kipindi hicho sasa Yusha ndiyo msimamizi baada ya Nabii Musa. Yusha akawatengeneza vizuri, akawaunda vizuri, na bahati nzuri wale mababa zao wengi wamekwisha kuondoka na kufariki dunia, vijukuu sasa wakawa pamoja na Yusha wakati huo baada ya miaka 40 hiyo. Kisha baada ya hapo wakawa kitu kimoja, wakamwelewa Yusha. Yusha akawaambia, nyinyi ili mtoke katika hali hii ni lazima mkubali kuingia na kupigana vita na kwenda kuingia katika mji wenu huu ambao Allah anataka muingie ndani yake. Sasa wahayaahum lidukhuli al-ardh al-mubaraka, Allah kwanza ndipo akaweza kuwaandaa vizuri, na Allah jalla jalalu akajalia wakamwitikia vyema kwenda sasa kuingia katika ardhi hii tukufu. Fasara bihim nahwa al-ardhi al-muqaddasati wa qatal jabbarina, ndipo akaondoka moja kwa moja kuingia na kuvamia mji huo, wakaenda kupigana na hawa majamaa ambao Walikuwa ni tishio kubwa sana, lakini wakifanya ufisadi katika ardhi hii takatifu ya Kanaan, Palestina. Wakana yastainu billahi fi kulli amrin. Yusha alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa akimtegemea Allah katika kila jambo. Hata karuba nasru wa dhaharat alamatuhu, mpaka sasa ushindi ukakaribia juu yao na kushinda, na dalili zake zote zikaanza kudhihiri na kuonekana. Sasa maajabu yaliyokuwa katika vita hivi, ndugu zangu, waliambiwa wapigane vita hivi kabla ya jua kuzama, kabla ya jua kuzama wahakikishe Yusha na wenzake na watu wake wamepata ushindi kabla jua halijazama. Jua likizama, maana yake inawezekana wasiweze kupata ushindi. Inasemekana ilikuwa ni siku ya Ijumaa, jua likakaribia kuzama. Yusha ndipo akanyanyua mikono yake kwa Allah, akamwomba Allah, akamwambia ya Rabbi, muda unazidi kwenda na jua ndio linakaribia hili kuzama, na kuomba kwanza ulistopishe na ulizuie. Kisha akaliambia jua, innaki maamuratun wa ana maamurun, Allahumma hbisuha alaina. Ewe jua, wewe ni mwenye kuamrishwa na Allah na mimi ni mwenye kuamrishwa na huyo Allah. Ya Rabbi, ninakuomba lizuie mpaka jambo letu liweze kukamilika. Allah ndipo akamkubalia dua yake Yusha, na hapo wakaweza kupata ushindi. Vita vikapiganwa kabla ya jua kuzama. Baada ya vita kuisha, ndio jua likaendelea na safari yake na likaweza kuzama. Hivi ndivyo ilivyokuwa, wakaweza kuingia katika mji mtukufu wa Palestina kwa mara nyingine tena. Allahumma ja'al jama'an hadha jama'an marhuman waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.